Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil. Ikiwa ni siku nyingine ya Jumamosi, namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na kwa taufiki yake pamoja na mapenzi yake kutukutanisha tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki tukiwa tayari kuanza safari yetu ile ya kujifunza Qur'an. Kumbuka ni safari ambayo kwamba tumeiita rihlatun usbu'iyya, ni safari ya kila wiki. Tukikutana katika safari hii sio kwa lengo lingine isipokuwa kwa lengo la kufundishana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo karibu sana mpenzi mtazamaji. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika barnamiji yetu ya kila siku, naomba nichukue japo dakika chache, japo daqaiq maaduda, dakika chache tuangalie hadithi miongoni mwa ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo kwamba ni muhimu kabisa kwa kila Muislamu apate kuijua hadithi hii, na kwa kila Muislamu apate kuisikia hadithi kama hii inayotufunza akhlaq na adabu mbalimbali za Kiislamu. Ni hadithi ambayo kwamba utaenda kuikuta katika Sahihu Muslim. Ni hadithi ambayo kwamba inazungumzia haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake.
Haqqul muslimi ala almuslimi. Ni hadithi ya Abi Huraira, ndugu yangu mtazamaji, hadithi inayosema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za muislamu juu ya muislamu mwenzake ni sita. Idha laqitahu fasallim alayhi wa idha da'aka faajibhu wa idha istansahaka fansahhu wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu wa idha marida fa'udhu wa idha mata fatba'hu. Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi hii inayozungumzia haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Hakika inwan ya hadithi hii inatosha kuwa ni khutba ya Ijumaa kwa risala ambayo kwamba inabeba hadithi kama hii, kwa mafundisho muhimu kabisa ambayo kwamba tutayakuta ndani ya hadithi hii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kuwafundisha maswahaba pamoja na Waislamu wote kwa jumla haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Kwa hivyo akaanza kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutaja haki ya kwanza, akasema idha laqitahu fasallim alayhi, pindi anapokutana Muislamu na Muislamu mwenzake, basi ni wajibu kwake kutoa salamu. Kwa hivyo jambo la kutoa salamu ni jambo muhimu, bali ni haki miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Sio unapokutana na Muislamu mwenzako ukapishana naye kama gari, ni wajibu kwako umsalimie na umpe maamkizi ya Kiislamu kwa kumwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuitikia au kujibu salamu yake ni wajibu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Anasema Allah katika aya hii, wa idha huyitum bitahiyya, na pindi mnapoamkuliwa kwa maamkizi yoyote yale, fahayyu biahsana minha, basi itikieni kwa yaliyo bora zaidi, au rudduha, au yaregesheni vile vile, au yaitikieni vile vile kama mlivyoamkuliwa. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhisabu kila kitu. Kwa hivyo haki ya kwanza ni kumpa ndugu yako Muislamu salamu pale unapokutana naye. Alafu akaendelea kutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam haki ya pili kwa Muislamu mwenzako, akasema wa idha da'aka faajibhu, na pindi atakapokualika ndugu yako Muislamu katika mwaliko fulani, basi ni juu yako kuitikia mwaliko wake. Lakini kabla ya kuitikia mwaliko wake, ni wajibu kwanza uangalie mwaliko ule ni mwaliko aina gani. Je, ndani yake kuna maasi au je ndani yake kutapatikana mambo ambayo kwamba yatamuudhi Allah? Utakapogundua ya kwamba mwaliko kama ule utakuwa na maasi ndani yake, basi ni juu yako kutoitikia mwaliko kama huu. Alafu akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaja haki ya tatu, akasema wa idha stansahaka fansahhu, na pindi ndugu yako Muislam atakapokujia akaomba kwako nasaha, akaomba kwako ushauri juu ya jambo fulani, basi ni wajibu kwako umpe nasaha, tena nasaha ambayo kwamba ni nzuri kabisa, na wala usimfanyie khiana. Kwa mfano, atakapokujia ndugu yako Muislam akakutaka ushauri juu ya jambo la ndoa, kwa mfano akakwambia, kwa mfano, nina azma ya kumwoa binti fulani, Basi wewe ukamfanyia khiana, ukamwambia kwa hakika binti kama huyu hakufai kabisa, lakini baada ya wiki moja au baada ya muda wewe unatoka unaenda kumwoa binti yule, hii itakuwa ni khiana. Kwa hivyo unapoombwa nasaha, basi mnasihi ndugu yako kwa nasaha ambayo kwamba ni bora kabisa. Alafu akaendelea kutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam haki ya nne kwa Muislamu mwenzako, akasema wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu, na pindi ndugu yako Muislam atakapochemua alafu akamshukuru Allah akasema alhamdulillah, fashammithu, basi ni juu yako kumwombea dua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha katika hadithi nyingine vipi tutamutikia anayechemua, vipi tutamjibu mtu anapochemua. Anapochemua Muislam akasema alhamdulillah, basi anatakiwa kuambiwa yarhamukallah, Allah akurehemu. Na yeye ni juu yake kuregesha da'wa, akasema yahdikumullahu wa yuslih balakum, na Allah vile vile awaongoze na awatengenezee mambo yenu. Kwa hivyo hii ni adabu kwa yule anayechemua. Anapochemua unatakiwa kumwombea dua, ukamwambia yarhamukallah. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja haki ya tano kwa kusema wa idha maridha fa'udhu, na pindi ndugu yako Muislam atakapokuwa ni mgonjwa basi mtembelee, usimwache hivi hivi, mtembelee ukamjulia hali yake. Na siku hizi hata kama ndugu yako ni mgonjwa na yuko sehemu ambayo kwamba ni mbali kabisa, kuna neema ya mawasiliano, unaweza kumpigia simu na kumjulia hali yake, na kwa kufanya hivi utakuwa umempa faraja katika ugonjwa wake ule. Alafu haki ya mwisho kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa idha mata fatba'hu, na pindi ndugu yako Muislam anapokufa, anapoaga dunia, basi msindikize, sindikiza japo jeneza lake, uende ukamswalie ndugu yako Muislam. Kwa hivyo kwa ufupi, hizi ni haki sita kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haki ambazo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kupitia hadithi hii ya Abi Huraira ambayo kwamba utaenda kuikuta katika Sahihu Muslim. Lakini kufikia hapa, naomba nikupeleke katika barnamiji yetu mpenzi mtazamaji, tukiishi katika siku ya leo na katika halaka ya leo na Suratu Ash-Shams. Hii ndio itakuwa ni sura yetu katika halaka hii. Tutaisoma sura hii alafu tutakuja kuangalia ahkam za kitajwid mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana katika sura hii. Kwa hivyo bila kupoteza wakati zaidi, tutaanza moja kwa moja na sehemu ya kwanza, ikiwa ndiyo sehemu ya kuisoma sura yetu hii, Suratu Ash-Shams. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Sadaqallahu alazim. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hii ndiyo ilikuwa ni sura yetu katika halaka ya leo, ikiwa ni Suratu Shams. Kwa hivyo sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, ikiwa ndiyo sehemu ya kuangalia ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, ikiwa ndiyo fani muhimu kabisa ambayo kwamba ndani yake tunazisoma ahkam mbalimbali, zikiwa ahkam hizi ndiyo msingi wa kuweza kuisoma Qur'an vizuri. Katika halaka za nyuma, kwa taufiki ya Allah, tuliweza kuangalia kwanza kabisa mlango wa madda, babul madd, na kwa taufiki ya Allah tuliweza kuangalia mlango kama huu na tukaumaliza. Alafu baada ya kumaliza mlango kama huo, tuliingia katika mlango mwingine ambao kwamba ni mlango muhimu kabisa, ukiwa unaitwa babu ahkamu nuni sakinati watanwin, na ndiyo mlango ambao kwamba tuliumaliza katika halaka iliyopita. Kwa hivyo hizi ni maudhu mbili muhimu ambazo kwamba kwa taufiki ya Allah, namshukuru sana Allah kwa kuweza kutuafikishia kuziangalia au kuangalia mlango huu wa madda pamoja na mlango wa babu ahkamu nuni sakinati watanwin. Lakini katika halaka ya leo tunaingia moja kwa moja katika mlango mwingine. Naomba tuangalie mlango unaoitwa alqalqalatu. Alqalqalatu, tutajua katika halaka hii taarifi ya qalqala, na tutazijua vile vile herufi za qalqala, alafu vile vile tutaangalia vigawanyo vya qalqala. Kwa hivyo tukianza na taarifi ya qalqala, unaposikia qalqala ni sifa ya kuzitamka baadhi ya herufi za alhijai kwa mpigo fulani. Yani kuna herufi fulani zinapokuwa na sakna, ni wajibu kwetu kuzitamka herufi kama hizo kwa mpigo fulani. Kwa mfano nitakaposoma qul huwallahu ahad, ahad, nakuta kwamba harfu dal nimeitamka kwa mpigo fulani. Kwa hivyo mpigo huu unaitwa qalqala. Kwa hivyo qalqala ni kule kuzitamka baadhi ya herufi ambazo kwamba idadi yake ni herufi tano kama tutakavyokuja kuona. Kuzitamka herufi hizi kwa mpigo fulani, mpigo wa kisauti. Na mpigo huu unatokea wakati herufi hizi zinapokuwa na sakna. Kwa hivyo herufi hizi tano ambazo kwamba nitazitaja muda sio mchache au muda sio mrefu kabisa, tutazitamka herufi kama hizi kwa mpigo fulani, kama tulivyotoa mfano katika neno ahad, tukasoma ahad, ahad. Kwa hivyo mpigo kama huu unaitwa qalqala. Kwa hivyo ni zipi herufi za qalqala? Herufi za qalqala idadi yake ni herufi tano. Ni herufi ambazo kwamba ukitaka kuzikumbuka na kuzihifadhi kwa njia ya uwepesi, basi hifadhi maneno haya mawili. Sema qutbu jaddin, qutbu jaddin, qutbu jaddin. Neno la kwanza qutbu limejengeka kwa herufi tatu, harfu alqaf, harfu ta na harfu alba. Qutbu, qutbu. Kwa hivyo herufi tatu. Alafu neno la pili linatupa herufi mbili, jaddin, jaddin, aljimu waddal. Kwa hivyo idadi ya herufi za qalqala ni herufi tano, qutbu jaddin, alqaf, alta, alba, aljim waddal. Kwa hivyo hizi ni herufi tano za qalqala.
Kwa hivyo unapokutana na mojawapo ya herufi hizi tano, alafu herufi kama hiyo ikawa na sakna, ima ikawa na sakna ya asli ama sakna ya kusimama, basi lazima uitamke herufi kama hiyo kwa mpigo huo ambao kwamba unaitwa qalqala. Na mfano mzuri tukasema ahad. Neno ahad linaishia na harfu dal, na kwa vile imepatikana harfu dal mwisho wa neno ambapo kwamba tunasimama, tutapata sakna, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kama tulivyosema katika halaka za nyuma, siku zote tunasimama kwa sakna na wala hatusimami kwa haraka. Kwa hivyo tunaposoma qul huwallahu ahad, ahad, harfu dal ile katika neno ahad lazima tuitamke kwa qalqala, na kwa vile harfu dal ni miongoni mwa herufi hizi tano za qalqala, qutbu jaddin, aljim waddal. Kwa hivyo harfu dal tumeona ni miongoni mwa herufi tano za qalqala. Kwa hivyo baada ya kuelewa maana ya qalqala na herufi zake tano ambazo kwamba nitazirejelea, ambazo tumesema unaweza kuzihifadhi kupitia maneno haya mawili, qutbu jaddin, alqaf, atta, alba, aljim waddal. Kwa hivyo utakapokutana na mojawapo ya herufi hizi tano alafu ikawa na sakna, ima tukapata sakna ambayo kwamba ni asli ama sakna ya kusimama kama tulivyoona katika neno ahad, pale tunapata dal ambayo kwamba ina sakna ya kusimama. Kwa hivyo tutakapopata herufi mojawapo ya herufi hizi tano tutazitamka kwa mpigo wa kisauti, na mpigo kama huu ndio unaoitwa qalqala. Kwa hivyo kabla ya kuja kuzungumzia vigawanyo vya qalqala, naomba kwanza tupate mapumziko mafupi.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi tunaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan? Watu mbalimbali wanaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan katika ulimwengu huu kwa njia mbalimbali. Njia nyingine zinamridhi Allah subhanahu wa ta'ala na njia nyingine hazimridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ungana nami katika kipindi cha jinsi gani ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambayo nitazungumzia kwa upana kabisa mambo ambayo yanapaswa kuyafanya katika kipindi hichi cha kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usikose kufuatilia kipindi hichi ambacho kitakujia katika msimu huu wa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Niwashukuru kwa kunisikiliza. Wajazakumullahu khairan.
جئنا عن خطايانا نتوب، عن خطايانا نتوب.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, Ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mara ya pili baada ya kuweza kupata mapumziko mafupi ya japo kuweza kupata glasi ya maji. Na kabla ya mapumziko mafupi ilikuwa tunaongelea maudhu ambayo kwamba ni nyepesi kabisa, tukizungumzia qalqala na herufi zake tano. Tukasema qalqala maana yake ni kule kuzitamka baadhi ya herufi ambazo kwamba idadi yake ni tano, zinapokuwa na sakna, imma sakna ya asli ama sakna ya kusimama, basi tutazitamka herufi kama hizi kwa mpigo wa kisauti. Hii ndo taarifu ya qalqala. Alafu tukataja herufi za qalqala ambazo kwamba ni tano. Tukasema ukitaka kuzikumbuka basi ni juu yako mpenzi mtazamaji kuhifadhi maneno haya mawili. Neno la kwanza qutbu, alafu neno la pili jaddin. Qutbu, jaddin. Neno la kwanza ambalo kwamba limejengeka kwa herufi tatu, alqaf, atta, alba. Alafu neno la pili jaddin limejengeka kwa herufi mbili, aljim waddal. Kwa hivyo ukizikusanya herufi hizi utakuta kwamba ni herufi tano ambazo kwamba ndizo herufi za qalqala. Lakini sasa hivi naomba niongelee vigawanyo viwili vya qalqala. Jua ya kwamba mpenzi mtazamaji, qalqala hii ambayo kwamba tunaizungumzia inagawanyika katika sehemu mbili. Kuna qalqala ambayo kwamba inaitwa alqalqalatul kubra na qalqala nyingine inaitwa alqalqalatus sughra. Kwa hivyo tuna alqalqalatul kubra, qalqala ambayo kwamba ni kubwa, alafu tuna alqalqalatus sughra, qalqala ambayo kwamba ni ndogo. Kwa hivyo bila shaka sasa hivi unajiuliza mpenzi mtazamaji, tofauti baina ya qalqalatul kubra na qalqalatus sughra iko wapi? Ili kukujibu, jua ya kwamba qalqalatul kubra mpigo wake unakuwa siku zote na ni mpigo mkubwa. Mpigo unapokuwa ni mkubwa kabisa tunauita qalqalatul kubra, na unapokuwa mpigo ni mdogo basi ndio tutauita qalqalatus sughra. Lakini sasa hivi tujue ya kwamba ni wakati gani mpigo wa qalqala unakuwa mpigo mkubwa na ni wakati gani mpigo wa qalqala unakuwa mpigo mdogo. Qalqala inakuwa qalqalatul kubra inapokuja mojawapo ya herufi hizi tano za qalqala inapokuja mwisho wa neno wakati wa kusimama. Kwa hivyo itakapokuja herufi miongoni mwa herufi tano za qalqala mwisho wa neno, tena wakati wa kusimama, alafu ikawa na sakna, lazima tupate qalqalatul kubra, lazima mpigo uwe ni mpigo mkubwa kabisa. Tukirejea katika mfano ule ambao kwamba tumeutoa katika Suratul Ikhlas katika aya ya kwanza, Qul huwallahu ahad ahad. Umeona kwamba mpigo umekuwa ni mpigo mkubwa kabisa, kwa sababu harfu dal ni miongoni mwa herufi tano za qalqala, alafu harfu dal imepata sakna ya kusimama kwa vile imekuja mwisho wa aya, alafu kwa vile qalqala hii imekuja mwisho wa aya, lazima tutapata qalqalatul kubra, lazima mpigo uwe ni mpigo mkubwa kabisa. Kwa hivyo tutasoma qul huwallahu ahad Allahu samad. Vile vile samad, ile dal inakuwa na qalqalatul kubra. Allahu samad lam yalid wa lam yulad, yulad. Kwa hivyo bila shaka mumefahamu maana ya alqalqala alkubra, ni kule kuje kwa herufi miongoni mwa herufi hizi tano za qalqala mwisho wa aya. Lakini itakapokuja herufi ya qalqala katikati ya aya, basi tutapata qalqala ambayo kwamba ni qalqalatu sughra, na siku zote mpigo wake unakuwa ni mpigo mdogo kabisa. Ili tuchukue mfano, basi naomba twende katika aya ya 8 katika Suratu Shams, ikiwa ndiyo sura yetu katika halaka hii. Tuangalie neno wataqwaha. Neno wataqwaha, tunakuta ya kwamba neno hili wataqwaha ni neno ambalo kwamba ndani yake tukipiga darubini tutapata herufi miongoni mwa herufi za qalqala, ambayo kwamba hapa ni harfu alqaf. Kama tulivyosema, harfu alqaf ni miongoni mwa herufi tano za qalqala, qutbu jaddin alqaf. Kwa hivyo tumepata harfu alqaf katika neno wataqwaha. Alafu tunakuta ya kwamba harfu alqaf ni sakina, kwa hivyo sharti la kutimia kwa qalqala limepatikana katika neno hili wataqwaha. Kwanza tumekutana na harfu alqaf ikiwa ni herufi ya qalqala, alafu vile vile herufi hii ina sakna. Kwa vile ina sakna na herufi ni qaf, basi hapa tumepata qalqala. Lakini je, ni qalqalatul kubra ama qalqalatu as-sughra? Ili kujua tuangalie eneo ambalo kwamba limepatikana herufi hii harfu al-qaf. Je, imepatikana harfu al-qaf katikati ya neno ama mwisho wa neno? Tukiangalia tunaona ya kwamba harfu al-qaf imekuja katikati ya neno, kwa hivyo tunapata qalqalatu sughra. Kwa hivyo mpigo hapa utakuwa ni mpigo mdogo. Kwa hivyo tufanye tatbiq, tusome aya hii ya 8 tuone vipi tunaisoma alqalqalatu sughra. Faalhamaha fujuraha wataqwaha wataqwaha wataqwaha, wala hutakiwi kusoma wataqwaha, itakuwa ni makosa kwa sababu qalqala hapa ni qalqalatu as-sughra. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika halaka hii umejifunza herufi tano za qalqala ambazo kwamba ni alqaf, atta, alba, aljim waddal, qutbu jaddin. Alafu tukaangalia vile vile vigawanyo vya qalqala, tukajua tofauti baina ya qalqalatul kubra na qalqalatus sughra. Tukasema qalqalatul kubra, tofauti ya kwanza katika qalqalatul kubra mpigo unakuwa mpigo mkubwa kabisa, lakini katika qalqalatus sughra mpigo wake unakuwa ni mpigo mdogo. Alafu katika qalqalatul kubra herufi ya qalqala inapatikana mwisho wa aya, alafu inapokuwa na sakna, imma sakna ya asli ama sakna ya kusimama. Lakini katika qalqalatu sughra herufi ya qalqala tunaipata katikati ya neno kama tulivyoona katika neno hili wataqwaha. Kwa hivyo tuendelee tuangalie mifano zaidi katika sura yetu hii, Suratu Shams, mifano ya qalqala. Kwa hivyo aya inayofuatia aya ya 9 vile vile ndani yake tunakutana na herufi ya qalqala. Je, umeiona? Ni katika neno qad. Qad tunakutana na harfu dal, qad aflaha, qad aflaha. Kwa hivyo kwa vile imekuja harfu dal, na tunajua ya kwamba harfu dal ni miongoni mwa herufi tano za qalqala, qutbu jaddin, ad-dal min hurufi alqalqala alkhamsa. Kwa hivyo tumekuta ya kwamba imekuja harfu dal na harfu dal ina sakna. Kwa hivyo hapa tumepata herufi ya qalqala. Lakini sasa hivi ili kujua ni qalqalatul kubra ama sughra, tuangalie eneo ambalo kwamba limekuja ama limejitokeza herufi hii ya qalqala. Tunakuta ya kwamba harfu dal imejitokeza katikati ya aya, wala haikuja mwisho wa aya. Kwa vile imekuja katikati ya aya katika neno qad, tutapata vile vile qalqalatu sughra. Kwa hivyo tutasoma qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha. Lazima kupatikane mpigo, lakini mpigo wenyewe usiwe ni mpigo mkubwa, Kwa sababu qalqala yenyewe ni qalqalatu sughra, ambayo kwamba mpigo wake ni mpigo mdogo kabisa, kama tulivyosikia qad aflaha, qad aflaha. Hutakiwi kusoma qad aflaha, qad aflaha itakuwa ni makosa, kwa sababu utakuwa hujafanya qalqala, hujaitoa harfu dal kwa qalqala. Kwa hivyo tutasoma qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha. Tukiendelea mbele mpenzi mtazamaji, katika aya inayofuata vile vile tunakutana na qalqala. Katika aya 10 vile vile imekuja waqad khaba, neno qad vile vile tumekutana na harfu dal ambayo kwamba ni miongoni mwa herufi tano za qalqala, na kwa vile imekuja katikati ya neno tutapata qalqalatu sughra. Kwa hivyo vile vile tutasoma waqad khaba man dassaha, waqad khaba man dassaha. Kwa hivyo kama tulivyoona mpenzi mtazamaji, katika aya ya 10 vile vile tumepata herufi ya qalqala, tena aina yake ni alqalqala as-sughra. Tukimalizia katika aya ya 13 vile vile tunakutana na herufi nyingine ya qalqala, na kupeleka kabisa katika neno la mwisho ya aya ya 13 tunakutana na neno wasuqyaha, wasuqyaha. Kwa hivyo katika neno hili wasuqyaha tunakutana na herufi miongoni mwa herufi za qalqala. Bila shaka umeshaijua mpenzi mtazamaji, ukiwa unanifuatilia sambamba. Kwa hivyo hapa tunapata harfu alqaf, wasuqyaha, na tumesema harfu alqaf ni miongoni mwa herufi za qalqala. Kwa hivyo tuangalie harfu alqaf imepatikana wapi? Je, imepatikana katikati ya neno ama imepatikana mwishoni mwa neno? Ukiwa unaona vizuri utakuta kwamba harfu alqaf inapatikana katikati ya neno, yani imekuja harfu alqaf katikati ya neno, na kwa vile imekuja katikati ya neno, basi bila shaka tutapata alqalqalatu sughra ambao mpigo wake utakuwa ni mpigo mdogo. Kwa hivyo tufanye tatbiq, tutaisoma aya hii vipi? Faqala lahum rasulullahi naqata Allahi wasuqyaha, wasuqyaha. Utafanya qalqala, utaipiga harfu alqaf, lakini utaipiga kidogo tu, kwa sababu qalqala ni qalqalatu as-sughra. Kwa hivyo tutasoma wasuqyaha, wala hutakiwi kusoma wasuqyaha, wasuqyaha, itakuwa ni makosa, kwa sababu hapa sio mahali kwa alqalqalatu alkubra, kwa sababu harfu alqaf imekuja katikati ya neno. Lakini tukimalizia na mfano wa mwisho kabisa katika aya ya mwisho ya sura hii, aya ya 15, vile vile nimeona kwamba tunakutana na herufi ya qalqala. Na kupeleka katika aya ya mwisho, aya ya 15 ya sura hii, Suratu Shams, tunakutana na harfu alqaf tena katika neno uqbaha. Angalia neno la mwisho ya aya hii ya 15, tunakutana na neno uqbaha, na neno hili ndani yake limebeba qalqala, herufi mojawapo ya herufi zile tano za qalqala, ambayo kwamba hapa ni harful qaf kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo hatua ambayo kwamba unatakiwa kuchukua sasa hivi baada ya kuiona harfu min hurufi alqalqala, jiulize hii herufi imepatikana wapi? Je, imekuja katikati ya neno ama mwishoni mwa neno ama mwishoni mwa aya? Kama tunavyoona harfu alqaf imekuja katikati ya neno, kwa hivyo hapa moja kwa moja tutapata alqalqalatu as-sughra.
Kwa hivyo tutaisoma aya hii, wala yakhafu uqbaha, wala yakhafu uqbaha, uqbaha. Utaipiga harfu alqaf, lakini utaipiga kwa mpigo ambao kwamba ni mdogo, kwa sababu ni alqalqalatu as-sughra. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona kwamba maudhu yetu ya leo ni maudhu ilikuwa ni nyepesi kabisa, tukizungumzia mlango huu wa qalqala. Ni herufi ambazo kwamba utakutana nazo mara kwa mara katika Qur'an, katika aya za Qur'an, na ni muhimu ufahamu wakati gani utafanya qalqala, wakati gani tena utafanya qalqalatu sughra, na wakati gani utafanya alqalqalatu kubra, ili upate kuisoma Qur'an vizuri kama anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ukitaka kuzikumbuka herufi hizi tano za qalqala, yahifadhi maneno haya mawili: qutbu jaddin, qutbu jaddin, qutbu jaddin, alqaf, alta, alba, aljim waddal. Hizi ndizo herufi za qalqala. Kwa hivyo ni juu yako sasa hivi mpenzi mtazamaji, utakaporejea katika mswahafu wako na utakapokuwa unasoma Qur'an, basi jaribu kuzipatia herufi hizi tano za qalqala, zipatie haki yake ya qalqala. Na tunakumbusha vile vile ya kwamba wapenzi watazamaji, muna fursa ya kututumia video za watoto wenu kupitia nambari ya WhatsApp ambayo kwamba inapita mara kwa mara katika runinga zenu, na kwa kutuma video kama hizi zitakuwa kwa kweli ni mchango wenu katika kukiendeleza na kukiboresha kipindi kama hiki cha Warattil. Lakini kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, naomba nikomee hapa na niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.